Idha sallaita subha, utapokwisha kusali asubuhi, faqul, basi sema, qabla an tukallima ahadan minan nasi. Sharti nyingine sasa hiyo, Allahumma ajirni minan nari, tamka maneno hayo kabla ya kusema na mtu yoyote. Ushatoa salamu pale, akili yako iko makini kabisa, hata kama katokea mtu nakusemesha pale kidogo, jibabaishe. Wapo utakufa katika siku yako hiyo, asubuhi mapema umeamka, ushaswali na umetamka Allahumma ajirni minan nari mara saba. Hakika wewe ukifa katika siku yako hiyo, kataba Allahu azza wa jalla laka jiwaran minan nari, Mwenyezi Mungu atakuwa ameshaandika kwako wewe kuwa mbali kabisa na moto wa Jahannam kwa siku ile, kama maneno yale, ukifa mchana wake ule. Labda uje ulifanye jambo mchana ule la kuvuruga dhikri ile, kuvuruga dua ile. Kuna mambo yanavuruga vile vile. Uje ushirikisha, basi Mungu hatakubali. Je ufanye maasi mbalimbali ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, hatakubali Mwenyezi Mungu, ataondosha ile. Wa idha sallaita almaghriba, nyakati mbili hizi, na utapokwisha kusali magharibi, faqul, yaseme maneno yale yale, qabla an tukallima ahadan minan nasi, kabla ya kuzungumza na yoyote miongoni mwa watu, lakini kabla ya Allahumma ajirni minan nari, wakati wa magharibi utasema Allahumma inni as'aluka aljannata. Kwanza sema maneno haya, kwanza sema ee Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba pepo. Halafu mbele yake useme Allahumma ajirni minan nari sab'a marati. Ni maneno mafupi, anaweza kuhifadhi mtu yoyote, wala haitaki kwamba ningojee niandikie, hata haitaki hiyo kusema Allahumma ajirni minan nari kwa alif hamza, ajirni, usiyokasikia hajirni, hapana. Kuwa careful, kuwa makini kabisa. Ukitamka kwa he hajirni utakuwa umetukana, maana yake nyingine kabisa, mbali kabisa. Lakini ajirni, ajirni yani niokoe mimi, nikinge mimi na moto wa Jahannam, kwa hamza alifu jim na re, ajirni. Kila mtu anaweza kuhifadhi maneno hayo kabisa kabisa. Basi unatamka magharibi kwanza, Allahumma inni as'aluka aljanna, halafu Allahumma ajirni minan nari sab'a marratin. Mtume akamwambia tena, fa innaka, kwani hakika wewe, in mitta min lailatika, ikiwa utakufa katika usiku wako huo, kataba Allahu azza wa jalla laka jiwaran min